Sherehe unaona Wakristo wengi na wakija kanisani, ila leo tutatambua Wakristo wa kweli na yupi ndiye Mkristo wa kweli.
Okay, siku ya Pentekoste ni siku ambayo imechukua tukio la waimba oh no, nani mitume wa Bwana wetu Yesu Kristu aliyepanda mbinguni afu akawaahidi.
La kanisa Katoliki inamaanisha Yesu kupanda mbinguni.
Yesu kupanda mbinguni ndio Pentekoste.
Ndiyo, tutasema e baba.
Umetisha sana kiongozi.
Kwa kifupi, Yesu Kristu kama somo nilivyosikia, Yesu Kristu alitokea kwa wanafunzi wake.
Kadiri anavyoelewa ndo siku ambayo Roman Catholic ilivyo kwenda kuanza ya.
Yes, ndio ilivyo
Pentecost ni siku 50 baada ya Pasaka.
siku ya 50.
Kwa siku 50 baada ya Pasaka. Na.
Hello guys, mpenzi mtazamaji wa Mbavu TV, hii ni Mbavu TV online na upo nami JR Brain nyuma kamera akiwepo Mchina mweusi. Wanakuambia siku za masherehe unaona Wakristo wengi na wakija kanisani, ila leo tutatambua Wakristo wa kweli na yupi ndiye Mkristo wa kweli. Eh bana, mambo vipi?
Mambo freshi, unyama mwingi.
Unyama mzee, umetisha.
Ndiyo baba.
Kwa nini umevaa nyekundu siku ya leo?
Mimi naweza kasema hii ni sikukuu ambayo inamaanisha kila mtu anaweza kavaa nyekundu ama asivae tu, kwa sababu ni utamaduni wa kanisa Katoliki.
Ukisema sikukuu, ili mtu afahamu ni sikukuu gani hiyo hasa?
Leo ni sikukuu ya Pentekoste na kila mtu, kila Mkristo nafikiri anajua hivyo.
Pentecost. Ukisema Pentekoste inaashiria gani kwenye kanisa letu haswa la Catholic?
Swala la kanisa Katoliki inamaanisha Yesu kupanda mbinguni.
Yesu kupanda mbinguni ndio Pentekoste.
Ndiyo, tutasema e baba.
Umetisha sana kiongozi.
Bwana,
Tunazidi kupiga mastori mawili matatu kulingana na kile ambacho ameweza kukisikiliza kwa siku ya leo. Eh bana, mahubiri ya leo yalilenga kitu gani hasa?
Ya mahubiri ya leo mimi naweza nikasema yamelenga kamanda watu shishi leo.
Ase, jamaa huyo hapa nimekwambia kwamba leo tutajua Mkristo wa kweli na Mkristo gani ambaye anakuja siku za masherehe, ila wewe mwenyewe utazidi kujionea, mimi mwenyewe sikwambii. Eh bwana, swali lingine la kizushi. Tukisema kwamba rangi nyekundu inaashiria kitu gani? Rangi nyekundu tu.
Ya rangi nyekundu inaashiria, yani inaashiria kumwagika kwa damu.
Kumwagika kwa damu. Kwa hiyo ukisema kwamba siku ya Pentekoste na unavaa nyekundu unamaanisha umemwaga damu.
Ya sio hivyo, yani tuseme tu rangi nyekundu inaashiria maana yake nyingi sana.
Ikiwemo kumwaga damu.
Ikiwemo kumwaga damu.
Eh bana, hii ni Mbavu TV Online, zidi kutufuatilia, zidi kusubscribe, kulike na kucomment ili wawe wa kwanza kupata video zetu. Wengine ambao wamejikubali sana. Natambua kwamba hii ni siku ya Pentekoste ambao watu wengi wamekuja kanisani. Na hapa tutazidi kuchambua tujue Mkristo wa kweli ni nani na mtu mwingine anayekuja kanisani siku ya sherehe. Eh bana, mambo vipi?
Afreshi unyama zaidi sana.
Unyama. Umetisha sana mzee.
Kwa nini? Na nini zaidi sana?
Umetisha kwa mavazi mzee. Sijawahi kuona unavaa hivi.
Asante. Vipi?
Hii ni siku gani mzee kwa Katolika hii hapa?
Leo inaitwa siku ya Pentekoste, yani siku ambayo Roho Mtakatifu aliyoshukia wa mitume.
Kuona wewe unahisi umeshukiwa leo.
Ya.
Utabadilika kitu gani baada ya hii siku kupita ikiwa kama siku ya Pentekoste?
Yaani kwa mahubiri waliohubiri leo, yani amenibadilisha sana hali yangu ya zamani nimeiacha, nimeandama hali nyingine sasa.
Tukisema kwamba siku ya Pentekoste, siku ya Pentekoste ni siku ambayo imechukua tukio gani hasa la kizamani kipindi hicho?
Okay, siku ya Pentekoste ni siku ambayo imechukua tukio la waimba oh no, nani mitume wa Bwana wetu Yesu Kristu aliyepanda mbinguni afu akawaahidi nitawatumia mlinzi, ndo aliyewatumia sasa Roho Mtakatifu.
Tumika kitengo gani?
Mimi ni mwimbaji wa Kristo Mfalme.
Mwimbaji.
Yeah.
Nyie leo ndo mmekuwa online mmeimba leo.
Ndiyo ni sisi.
Mmetisha sana.
Asante.
Mahubiri ya leo yalilenga kitu gani hasa?
Yaani mahubiri ya leo yamelenga tubadilike kitabia, kihali na maadili.
Na unahisi kwako itakuwa imekubadilisha kwa kiasi baada ya kusikiliza hayo mahubiri?
Yaani kwa 90% kabisa.
Kwa 90%.
Yeah.
Asante sana. Nazidi kupiga mastori na waumini ambao wanazidi kutufuatilia. Mama, mambo vipi?
Safi.
Usalama?
Ndiyo.
Na kuona maeneo ya hapo. Wewe ni muumini wa kanisa Katolika?
Ndiyo.
Na kipi ambacho unaweza ukajivunia ukiwa kama muumini wa kanisa Katolika?
Yaani najivunia kanisa letu lina mafunzo mazuri, yaani halina ubaguzi na watu.
Pia leo tumesikia kwamba ni siku ya Pentekoste. Tukisema neno Pentekoste ni kitu cha aina gani, au tuelewe neno kitu, tuelewe kitu gani hapo siku ya Pentekoste?
Yaani Pentekoste inamaanisha ni wakati Yesu alipowashushia mitume Roho Mtakatifu.
Kwa ikiwa kama ndo hivyo, leo unaweza ukajivunia kitu gani baada ya kusikiliza mahubiri?
Yaani najivunia sana, nimejengwa, yaani nimepata Roho Mtakatifu amenishukia, nilikuwa tamani hata nisitoke hata kanisani.
Na tumeona watu wengine wamevaa vyekundu, kwa nini wewe hujavaa vyekundu?
Mimi sijakuwa na uwezo wa kununua, sikuwa na uwezo wa kununua yani.
Haukuwa na uwezo. Hii hapa ni Mbavu TV Online na tunazidi kupiga mastori na watu ambao wameingia kanisani kwa siku ya leo. Tambua leo ni siku moja amazing sana ambao watu wetu wa online wanataka kusikiliza kitu ambacho kipo poa, na wale watu wote ambao wameweza kuingia kwa church leo ili waweze kujua kitu gani kinachoendelea hapa camp. Unaweza ukatuambia neno moja kutokana na ulivyosikiliza mahubiri na kutokana na mambo yote kuhusu Pentecost ili uachie mafamsi wetu neno moja.
Yaani ninachowaambia ni kusema hivi, tuwe na roho ya upendo, roho ya uvumilivu na roho ya amani.
Leo tupo na kapo matata sana. Eh bana, watu waambie neno moja bana, mambo vipi?
Safi.
Onyama. Na kuona umechili sana mzee.
Unyama sana. Yaani unyama kama kawa yani.
Umetisha. Leo ni siku gani kwenye kanisa yetu, kwenye kalenda ya kanisa?
Leo kwenye kalenda kanisa ni Dominica Pentecoste.
Dominica Pentecoste. Tukisema neno Pentecoste inaashiria nini?
Inaashiria kwamba kushuka kwa Roho Mtakatifu.
Kushuka kwa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo nahisi wewe umeshukiwa na Roho Mtakatifu siku ya leo.
Ndio. Sana yani.
Aha. Kipi ambacho kimekumaanisha na umeelewa kwamba Roho Mtakatifu amekushukia kwa siku ya leo?
Kwa siku ya leo kwanza upako. Nimepatwa na upako mkubwa sana.
Upako. Umepakwa.
Yaani nimepakwa yani.
Kifupi wewe ni mpakwaji.
Yaani pako useme.
Aha.
Yeah.
Na mahubiri ya leo alilenga kitu gani hasa?
Mahubiri ya leo zaidi sana yalilenga namna gani ya kuishi na watu yani.
Namna ya kuishi na watu.
Ndio.
Na tukiangalia watu wengi wamevalia vyeupe na vyekundu, kwa nini wewe hujavaa? Au wewe ndio unagairi sharti za kanisa ni?
Hapana, sijagairi.
Aha.
Unajua ni unyama tu huo hapa, sio lazima.
Mimi mwenyewe tu nimevalia hii hapa nyekundu ya kwangu ya. Kwa nini wewe?
Lakini umepiga nyeusi chini. Kwa nini umevalia nyeusi wewe chini?
Nyeusi chini. Ah, hilo ni siri yangu.
Na mimi hapa ni siri yangu.
Bana, mambo vipi mzee?
Freshi.
Unyama. Wewe ni muumini wa kanisa Katolika?
Unyama mwingi. Of course.
Ukiwa kama muumini wa kanisa Katolika, kipi ambacho umeweza kukielewa kwa siku ya leo?
Kwa siku ya leo, kwa sababu ni siku ya Roho Mtakatifu, kwa hiyo Roho Mtakatifu amejaza watu wengi, kwa hiyo na mimi nimefurahi kama muumini wa kanisa Katoliki.
Kwa hiyo wewe mwenyewe binafsi unahisi siku ya leo umeweza kujazwa?
Nimejazwa ya kwa sababu leo ni siku ya Pentecost.
Umejazwa. Umejazwa na kitu gani? Kwa sababu leo ni siku ya Pentecost.
Ya, na kufuatana na mahubiri ya Baba Padri nimejazwa.
Umeelewa kitu gani kwa siku ya leo hasa?
Kwa siku ya leo Baba Padri ameongelea kuhusu vijana wanaharibika sana kwa pombe na bodaboda wanatembeza vibaya sana. Kwa hiyo wajirekebishe.
Na kipi ambacho unaweza ukawaambia wale ambao wanalewa, wanaendesha bodaboda vibaya? Kipi ambacho ni ujumbe wako kwa siku ya leo?
Kwa siku ya leo nawaambia tu wapunguze, yani pombe isiwabebi sana akili zao, kwa hiyo wapunguze, kama watakao kunywa wakunywa wapunguze tu, ndio hivyo.
Ndio ujumbe wako.
Ya, wapunguze.
Bana, tunazidi kupiga mastori na utazidi kuenjoy na vipindi vyenu na kukutana na kijana mmoja ambaye anajikubali sana, anajiita single boy. Bana, mambo vipi?
Fresh brother, ni aje?
Famsi wa au Mkristo wa kanisa Katoliki.
Ya, kwa siku ya leo naweza nikawashauri kitu kimoja, tupende kanisa. Pia tuwe tunajishauri sana mambo ya uniuni nini tuyaache. Si unaona mimi nimeokoka mwanangu. Kwa inabidi na nyewe muokoke mwe kama mimi, mambo kama hayo.
Yes. Na leo tunajua kwamba ni sikukuu ya Pentekoste, na kipi ambacho unaweza kutuambia kwa siku ya leo kwamba ni sikukuu ya Pentekoste, ni siku ambayo imekaaje labda?
Ya, siku ya Pentekoste, siku kama ya leo. Cha kwanza imekaa vizuri, afu ni siku ya kumpokea Roho Mtakatifu.
Ni siku ya kupokea Roho Mtakatifu.
Ya.
Bana, leo nimekuona umevaa vyekundu sijui na vyeupe, vimeashiria nini?
Ya hivi imeashiria sikukuu ya Pentecoste.
Sikukuu ya Pentekoste.
Yes.
Naona na mimi nimekivaa hapa au emergency ni?
Yeah. Ah, hiyo kwako sijui labda umejipangia hizo ya. Hapo bado sijajua.
Ya, kwa siku ya leo mahubiri yamekusaidia kitu gani haswa ulivyokuwa na mpaka kufika siku ya leo umesikiliza mahubiri? Yamekujenga kitu gani?
Ya kwanza imeniashiria ni kuachana na pombe kwa sababu pombe haijengi bali inabomoa, kwa sababu kwa gisi Faza ametuambia kuwa pombe ishaanza kutulewesha, sio sisi kulewa pombe. Ya, ndio.
Pombe imeshaanza kuwalewesha. Na katika siku ya Pentekoste ni siku ambayo ina kumbukumbu gani katika Biblia?
Katika Biblia kumbukumbu ya Roho Mtakatifu gisi alivyoshukia mitume wakiwa ndani.
Roho Mtakatifu.
Yes.
Kwa hiyo na wewe unahisi siku ya leo umeshukiwa na Roho Mtakatifu
Ya ni vizuri sana kabisa. Ya alafu amenishukia katika njia ya kucheza. Yes.
katika njia ya kucheza.
Ndio na kufurahia.
Kwa ulivyokuwa na mpaka hivi ambavyo ulivyosikiliza mahubiri na Roho Mtakatifu amekushukia, umebadilika kitu gani?
Kwa kwanza nilikuwa nimevaa miwani vibaya, lakini kwa sasa hivi nimeshaanza vaa vizuri.
Mbona naona kama ni kichongo hichi kimiwani, sio cha kweli.
Hamna, ya kweli hii inatoka Dubai hapa, ya dola 700 hii hapa.
Inatoka Dubai. Inatoka Dubai hapa.
Ndio kabisa.
Basi kwa hii hapa ni Mbavu TV Online, nikiwasihi kusubscribe, kulike na kucomment ili wawe wa kwanza kupata video zetu. Mimi ni JR Brain, nyuma kamera akiwepo Mchina mweusi. Eh bwana, endelea kufuatilia Mbavu TV, utazidi kuenjoy na vipindi vyetu vya tunazidi kutembea na tunazidi kupiga mastori na kila mmoja wetu. Eh bwana, wanakuambia Mbavu TV inaelimisha na inazidi kufundisha watu kila ambacho walikuwa wajui waweze kukijua. Eh bwana, mambo vipi?
Ah, fresh sana, kama kawa kabisa, sana tu.
Unyama nakuona hapa. Wewe ni Mkatolika kweli? Mbona ulivyokaa kama upo msanii, nywele zimekaa?
Ya, mimi msanii ila mimi Mkatolika.
Wewe ni msanii.
Ya,
Leo ni siku gani kwako?
leo ni siku amazing sana tu.
Siku ya amazing. Kwa nini siku ya amazing?
Ya, kwa sababu siku ya leo waga tunakumbushwa vitu vingi sana, vitu kama na hivyo.
Waga mnakumbuka.
Ya,
Eh bana, natambua kwamba leo ni siku ya Pentecost.
ya,
Imekufundisha kitu gani ikiwa kama siku ya Pentecost?
imenifundisha mambo mengi tu sana.
Kama jambo lipi?
Jambo lipi?
Yes.
Kuwathamini watu cha kwanza.
Kuwathamini watu.
Ya,
Ya, na pia siku ya Pentecost ina kumbukumbu gani katika Biblia?
Mkristo anafahamu.
Kila Mkristo.
Ya,
Kwa hiyo kama wewe hujaongea hapa ina maana wewe ufahamu au sio?
amesifahamu, ila wengine wanafahamu.
Wewe ufahamu. Sasa kwa nini tuvae vyekundu siku ya Pentecost? Labda nikuulize.
Ah, mimi sijui. Ya, mimi sijui.
Haujui. Wewe ni Mkristo wa sikukuu au ni Mkristo wa kila siku?
Yaani mimi sio Mkristo wa kila siku, ila anakujaga mara moja moja tu nikipata nafasi, vitu kama na hivyo.
Ya. Ulikuwa kanisani leo?
Yaani nilikuwemo.
Ulikuwepo. Basi Mkristo wa kweli na yupi ambaye ni Mkristo wa uongo uongo wa kuja siku za zile za Jumapili na za masherehe. Eh bana, mambo vipi?
Safi bro, amani kabisa.
Usalama. Hivi unaitwa nani vile?
Mimi naitwa Steven Atta.
Steven Actor.
Yes sir.
Wewe ni Mkristo?
Mimi ni Mkristo kabisa.
Eh bana, tambua leo ni siku ya Pentecost. Tukisema neno Pentecost ni neno ambalo linaashiria kitu gani katika Biblia?
Bro, unajua kwanza Ukristo unatofautiana. Na so kila Mkristo inatakiwa ajue kila maana ya kipengele katika kanisa.
Kwa hiyo unataka kutuambia haujui?
So kwamba sijui, ila nikianza kuongea hapa ni vingi sana, hata vesi za kwenye Biblia ni nyingi, so nikianza kutolea ni mambo mengi bro.
Tukisema siku ya Pentecost ni siku ambayo mitume walishukiwa na Roho Mtakatifu, inakuwa ni uongo?
Ndio hivyo kabisa. Yaani siku ya Pentekoste, ngoja basi nikwambie tu kwa kifupi. Yesu Kristo, kama somo nilivyosikia, Yesu Kristo alitokea kwa wanafunzi wake. Kama nilivyosikia somo za leo, Yesu Kristo alitokea kwa wanafunzi wake na akawachia Roho Mtakatifu. Sawa? Kila mtu alijazwa na Roho Mtakatifu. Hata kwenye movie ile.
Yaani, hii hapa ni Mbavu TV Online. Eh, mambo vipi?
Poa ndugu yangu.
Unyama.
Safi kabisa.
Unaitwa nani vile?
Naitwa Akida.
Kwa nini umevaa nyeupe leo?
Ya, nimevaa nyeupe kwa sababu leo ni siku ya Pentekoste ambayo ni siku ya sherehe wakati kanisa kabisa la Katoliki lilianzaga, na sasa hivi ndo tumeanzisha kabisa sherehe yenyewe ya kanisa.
Kwa tukisema neno Pentecost ni neno ambalo limesema kwamba kanisa ilianzaga.
Ya, yani kipindi ya Pentekoste ni kawaida ya Katoliki, yani ni siku kama ya leo wakati Katolika inaanza kuundwa, yani kabisa kusema kwamba hii leo siku ya leo Katolika ndo ilianza kabisa waumini wenyewe.
Kwa hiyo leo tunafanya ukumbusho wa siku kuu ambayo kanisa Katoliki imeanza.
Ya.
Eh bana, brother anakuambia kwamba siku ya Pentecost, meaning of siku ya Pentecost ni kwamba siku ile ambayo kanisa Katoliki imeanzishwa. Eh bana, mambo vipi?
Kama kawa unyama.
Unyama. Eh bana, siku ya Pentecost ni siku ya aina gani?
Pentekosti kadiri anavyoelewa ndo siku ambayo Roman Catholic ilivyo kwenda kuanza ya na ndo siku ambayo Roho Mtakatifu anashuka kwa mitume
Yes. Ndio. Ilivyokwenda kuanza. Anashuka. Kwa hiyo tuseme leo ni sikukuu ya kuanzilishwa kwa kanisa Katoliki.
ya first kwanza yeah, lakini ndo sikukuu yenyewe ya Roho Mtakatifu kushuka kwa mitume
Kitu kama hicho. Aha. Kama navyosikia siku ya Pentecost wanavaa vyeupe na vyekundu. Kwa nini wewe umependelea kuvaa kijani leo?
ya. Mimi nimependelea kuwa tofauti na wengine kwa sababu mimi shabiki wa Yanga ya mwananchi
Shabiki wa Yanga. Kwa masuala ya michezo naleta kwa kanisani.
ya kama
Mchanganyo Mungu amekataa, kwa kanisa la Katoliki wanakuimbia hivyo. Eh bwana, mambo vipi?
Safi, unyama kabisa.
Unyama. Kwa nini umependelea kuvaa ni wanasema ni kijani? Kwa nini hujavaa nyekundu wala nyeupe?
Kwanza nimependa nipendeze katika siku ya leo, na tofauti na kupendeza, nimependa tu niweze kuwa na muonekano mwingine tofauti katika siku ya leo.
Ndio.
Tukisema neno Pentekoste ni neno ambalo lina maana gani?
Pentecost ni siku 50 baada ya Pasaka.
Siku ya 50.
Kwa siku 50 baada ya Pasaka, na ambapo mitume waliweza kupokea nguvu za kutoka kwa Roho Mtakatifu ili waweze kwenda kulitangaza neno la Kristo popote pale ulimwenguni.
Kwa maanisha yako ni kwamba leo ni siku ambayo mitume wamekwenda kupokea nguvu kutoka kwa Roho Mtakatifu.
Kwa sasa si mitume bali ni kila mtu anapokea uwezo huo wa kuweza kuenda kumshuhudia huyu Kristo mfufuka popote pale ulimwenguni.
Ni kila mtu. Ukiwa kama Mkristo wa kanisa Katolika na mahubiri ambayo umeweza kuyasikia kwa siku ya leo, yamekubadilisha kitu gani labda vile?
Kwanza ni kuweza kuwa mjasiri na pia kuhakikisha kwa wale ambao wananizunguka kwa asilimia zile ambazo naweza kuzifahamia kwangu binafsi, nahakikisha nakuwa kama jinsi nilivyo mimi.
Swali la kizushi, umetoa sadaka leo?
Hayo ni siri yangu mimi na Mungu wangu.
Umetoa sadaka?
Hayo
Sijakuona na kupendeza kote huku, sijakuona umetoa sadaka.
unajua kwa sadaka nimejitoa kwanza mimi kutoka nyumbani kuja huku. Kwa hiyo ni sadaka nyingi.
Sadaka tosha. Kwani wewe hupendi kuchangiza kanisa au sio?
Hiyo mchango sasa ni siri yangu mimi na Mungu. Sana wanatuambia unapotoa sadaka,
Haujatoa. Niliangalia watu wote ambao walikuwa kwa mstari, wao hujatoa ndo.
wanasema unapotoa sadaka mkono wa kushoto usifanyeje? Usifahamu kile ambacho kwa wewe ni mkono wa kushoto.
Sawa. Wewe unataka kusema ukiwa na hela mfukoni mkono wa kushoto haujui au sio?
Yaani mkono wa kushoto unaozungumziwa ni wewe jirani.
Oh, hello guys, mpenzi mtazamaji wa Mbavu TV, hii ni Mbavu TV Online na nimekusii usikose kusubscribe, kulike na kucomment ili wa kwanza kupata video zetu. Na tunazidi kupiga mastori na Wakristo ambao wapo safi na wengine wale ambao ni wanaitwa Wakristo kwenye sherehe. Wewe mwenyewe utazidi kudadavua na kujua kwamba yupi Mkristo wa sherehe na yupi Mkristo anayekuja kila day kanisani. Bwana, tuna dada hapa. Mambo vipi dada yangu?
Poa.
Usalama?
Salama.
Nakuona siku ya leo. Sijawahi kuona kanisani toka hapo awali.
Eh. Ah, huwa nakuja mara kwa mara.
Huwa unakuja mara kwa mara.
Mm.
Kwa mpaka uje siku ya leo imetokana na nini?
Eh. Kila mara nakuja, ila siku ya leo ni ya sherehe ya Pentekoste.
Kwa kipi ambacho umeweza kukivuna kwa siku ya leo?
Ah, nimevuna baraka nyingi na Roho Mtakatifu ametushukia.
Kwa tokea sasa siku nyingine gani ambayo utakuja kanisani au ndo Noeli tena?
Ah, amna, kila Jumapili huwa najitahidi kuja, labda niumwe.
Labda uumwe. Kwa kitu gani ambacho unaweza ukawashauria watu wengine kulingana na mahubiri ya leo uliyoyasikia?
Eh. Watu wazidi kushika maadili yetu zaidi sana ya Kiafrika na kuendelea kuingia kanisani ili kupata neema zingine za kimungu zaidi sana.
Ndio. Tukisema siku ya Pentekoste ina kumbukumbu gani katika Biblia?
Katika Biblia ina kumbukumbu wa kuvuviwa Roho Mtakatifu, uvuvio wa Roho Mtakatifu kwa wanafunzi wa Yesu.
Kwa leo ni siku ambayo Roho Mtakatifu alishuka duniani kwa mitume.
Eh. Mm.
Asante sana dadangu, hii ni Mbavu TV Online. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Mimi JR Brain nyuma kamera akiwepo Mchina mweusi. Bye bye.